E bana, hii ni KGT Digital. Kumbuka kusubscribe, comment na kushare. Mimi naitwa Eric Graphics na nikushukuru kwa wewe ambaye unatazama video hii, lakini pia wewe ambaye unaangusha comment yako hapo, lakini pia wewe ambaye una share unatisha kinoma noma. Sasa hivi karibuni kumekuwa na story nyingi nyingi sana, nadhani wewe mwenyewe utakuwa umeziona, hasa kuhusu watangazaji. Sasa hivi utangazaji umekuwa ni kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakufanya kuwa maarufu sana, lakini pia ambavyo vimekuwa ni dili hapa mjini. Anachukuliwa anapelekwa huku, huyu anachukuliwa anapelekwa huku. Sasa Dullahplanet mjukuu wa Mbua, nadhani mnamfahamu, ni mmoja wa watangazaji maarufu sana sana hapa Kibongo Bongo na Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu anafanya kwenye kituo ambacho kinamiliki TV na radio ambazo ni maarufu sana hapa Afrika Mashariki. Sasa Dullahplanet yeye sijui kama ana mpango wa kuhama au la, hatujui pia. Lakini vipi kuhusu beef? Maana tumekuwa tukisikia mengi sana kwamba ana beef na Team Mondi na Diamond kwa ujumla pia, lakini pia tunasikia kwamba anamfavor Alikiba, yani anampendelea Alikiba. Sijui kama kuna ukweli pia juu ya hiyo, lakini hayo yote utayajua hapa hapa kwenye KGT Digital. Kwa hiyo nikukumbushe tu kusubscribe, comment na kushare pia, alafu utakuwa umetisha sana sana sana. Hivi karibuni, siku chache zilizopita, Dullahplanet amefanya mahojiano na jamaa mmoja anaitwa Fred Kibundara Skywalker kupitia kipindi chake cha Chill na Sky ambacho kinarushwa kupitia Clouds Plus, lakini pia kupitia YouTube channel yake ya SNS, na amefunguka mengi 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 sana, na nitajaribu kupita kwa yale ambayo amefunguka. Na moja ya kitu ambacho mimi kimenigusa pale, kwanza unajua Dulla ameonekana ni mtu ambaye ana madini sana kichwani. Amezungumza mengi mengi sana kwenye interview ambayo amefanya na Skywalker. Sasa moja ya swali ambalo Sky alimuuliza kwamba vipi anaweza kuepukaje migongano iliyopo kati ya Diamond na Alikiba, kwa sababu yeye ni mtangazaji na hata Sky mwenyewe amesema anakuwa anapata changamoto kama hiyo, kujikwepesha katika upande wote. Na Dulla yeye alifunguka akasema kwamba hayuko na tatizo lolote lile na Diamondplatnumz, isipokuwa tu watu wanamuona anampendelea Alikiba, na watu wanasema hivyo anampendelea Alikiba. Si kwamba kweli anampendelea Alikiba, isipokuwa Alikiba ni mtu ambaye anafanya kazi na kituo ambacho yeye anafanyia, yani East Africa TV na East Africa Radio. Kwa hiyo moja kwa moja na yeye atakuwa karibu na Alikiba na atakuwa anafanya kazi na Alikiba. Kwa hiyo si kwamba anampendelea, lakini pia amesema kwamba yeye na Diamond ni washikaji, na alisema kwamba Nasibu mwanangu sana, basi ni hizi timu ndo zinatuvuruga. Kwa hiyo yeye na Diamond hawako na bifu lolote lile, yani ni washikaji, isipokuwa tu ni timu, lakini pia na tofauti ambayo Diamond yuko nayo na kituo cha East Africa TV na East Africa Radio. Kwa hiyo ndio maana moja kwa moja hawako karibu, lakini nyuma ya pazia, na alitamka hilo kwamba nyuma ya dashboard yeye anajua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini pia alielezea yeye na Diamond waliweza kukutana vipi kwa mara ya kwanza. Anasema alikuwa ameenda kwenye birthday party kipindi hicho Diamond bado alikuwa hayuko na jina, na Diamond alimkimbilia na akamwambia kwamba yeye anaimba na kadhalika. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni watu ambaye alimjua mapema. Dulla pia alifunga kwamba aliweza kumnyanyua Diamond, na namnukuu anasema kwamba nakumbuka wakati ule tunafanya Planet Bongo Jumamosi redioni na Mafuvu na DJ Mafuvu, tulikuwa tukisapoti sana kazi za Diamond mpaka tukawa tunaitwa mameneja. Sasa unaweza ukaona pia ni jinsi gani pia Dulla ameweza kuweka mchango wake kwa mziki wa Diamondplatnumz. Lakini pia Dulla tulimuona katika usiku ule wa I Am Zuchu, asante na shukuru. Nakumbuka, nadhani unakumbuka hilo tamasha ambalo siku kadhaa hivi liliweza kufanyika pale Mlimani City, na kati ya watu ambao walialikwa pale ni Dullahplanet na aliweza kufika pia pale. Kwa hiyo inaweza ikaonyesha jinsi gani kwamba ni watu ambao wako na tofauti, isipokuwa tu ni tofauti za kikazi, kwa sababu Diamond na East Africa hawako karibu. Kwa hiyo Dulla na Diamond wameonyesha kwamba wako karibu. Lakini pia Skywalker aliweza kumuuliza kwamba vipi yeye Dulla haja, kwa sababu ni mtangazaji mkubwa na ana jina kubwa pia Tanzania, hajaweza kupata wito wote ule wa kuvutwa kati ya media ambazo sasa hivi tunaona kidogo watangazaji wamekuwa ni kama bidhaa fulani sokoni ya kuvutwa. Yeye vipi hajapata kuvutwa pale Wasafi FM? Na Dullahplanet alisema kwamba dili kama hizo zinakuja nyingi sana, lakini haoni maana ya kukimbilia fedha, lakini pia anatamani kuendeleza falme ambao amejijengea pale East Africa. Lakini pia amesema yuko na watu nyuma, kwa hiyo haoni haja ya yeye kuondoka East Africa kwa wakati huu. Ebana, hii ni KGT Digital. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare pia. Bye.